Tutajikita kwenye upimaji wa magonjwa ya kuku. Kwa hiyo tunawakaribisha wafugaji walete kuku katika tarehe hizi na hizo huduma zitakuwa zinatolewa bure. Nipende kusema kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kupima na kujua ugonjwa unaomsumbua mnyama ili kuweza kutoa tiba sahihi. Hii husaidia kuondoa tatizo la kutibu kwa majaribio, jambo ambalo hupelekea mfugaji kutumia dawa za aina nyingi zinazoweza kupelekea kujenga usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Aidha, matumizi holela ya dawa, hasa dawa za aina ya antibiotiki, huweza pia kuwadhuru wanadamu wanapotumia vyakula vinavyotokana na wanyama ambao wametibiwa kiholela. Na inakadiriwa kwamba kufikia mwaka 2030 zaidi ya watu milioni 10 watakufa kila mwaka kutokana na dawa kushindwa kuwatibu, kwani vimelea vya magonjwa vitakuwa vimejenga usugu unaotokana na matumizi holela ya dawa kwa binadamu na mifugo. Kwa hiyo wafugaji wanaaswa kuacha mara moja kutibu wanyama wao bila vipimo ili kulinda afya ya wanyama na afya za binadamu. Katika kipengele cha uchanjaji wa mifugo bure, ndugu wanahabari, Wakala ya Veterinari Tanzania ndio taasisi pekee ya serikali iliyopewa jukumu la uzalishaji wa chanjo za mifugo kupitia kiwanda chake kilichopo Kibaha mkoani Pwani ambacho kinaitwa TVI, na hadi sasa kiwanda hicho kimefanikiwa na kuzalisha chanjo za aina 7 na tunaendelea kuzalisha hizo chanjo za aina 7, lakini kina malengo ya kuzalisha chanjo za aina 13 ambazo zote ni za kukinga magonjwa ya kimkakati ya mifugo. Na uzalishaji wa chanjo kwa mwaka wa 2021 2022 kiwanda hicho kilifanikiwa kuzalisha chanjo milioni 65 ambayo ni sawasawa na asilimia 60 ya uwezo wa uzalishaji wa kiwanda hicho. Na kiwanda, ikumbukwe, kinazalisha chanjo kulingana na mahitaji ya soko. Hakiwezi kuzalisha tu chanjo bila mahitaji, kwa sababu chanjo ni bidhaa adimu na ni bidhaa inayoweza kuharibika. Na uzalishaji huo umekuwa wa asilimia 60 ni kwa sababu ya uhitaji mdogo wa chanjo kwenye soko, na hivyo tukaishia kuzalisha asilimia 60, ambapo tungezalisha asilimia 100, chanjo zingine zingekosa watumiaji kwa sababu ya kiwango cha uhitaji wa soko kuwa chini. Nipende tu kusema uzalishaji huo ni asilimia 35 ya mahitaji ya chanjo kwa nchi nzima. Nchi nzima inahitaji takribani chanjo milioni 200 na sisi tumezalisha milioni 65 sawasawa na wastani wa asilimia 35. Katika chanjo zilizozalishwa na wakala mwaka 2021 2022, asilimia 19 za chanjo hizo zilisambazwa na kuchanja wanyama wa kanda ya nyanda za juu kusini kama ifuatavyo. Chanjo ya ugonjwa wa mdondo ilikuwa dozi milioni 11,887,700 ambazo zimechanja kuku wa kanda ya nyanda za juu kusini kwa mwaka huo wa fedha. Chanjo ya pili, chanjo ya kimeta, Ilikuwa ni dozi 116,550. Chanjo ya tatu, chanjo ya chambavu, dozi 139,800. Chanjo ya nne, chanjo ya CBPP, dozi 137,200. Na chanjo ya tano ni chanjo ya CCPP ambayo ni chanjo ya homa ya mapafu ya mbuzi, ni dozi 4,150. Na chanjo ya mwisho ni chanjo ya ugonjwa wa kutupa mimba, zilikuja dozi 125. Katika kuadhimisha miaka 10 ya tangu kuanzishwa kwa wakala, tumepanga kutoa chanjo hizo bure kwa wafugaji watakaohudhuria kwenye mikutano na kutolewa kwa wataalamu kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa, yaani halmashauri.